The lady who died with tattoo.
Yeah.
You remember?
The lady who died with tattoo, sikumbuke.
Tattoo ya Ruto.
Eh, oh.
You remember?
Lalimwagiwaga acid.
So mi niliekwa kama one of the suspects na nikasamoniwa.
One of the suspects aje? Like witnesses ama suspects?
Like not witnesses, like I was grilled for almost 8 hours.
Suspects. Eh.
Unajua that day Raila akishukishwa kutoka India.
Eh.
Hiyo siku tuliamka, tulikuwa tumekesha, tulirauka airport kwa sababu ya hiyo crowd ilikuwa huko, na as a media tulitaka kucapture the first moments.
Yes. Yes.
So fatigue ilikuwa mob sana. Kitu inakwambia ingia hapo upumzika, nishaamuka, wacha mi niende tu. So kuna point pale karibu na Kite roadblock manze, nikazima hivi. The next moment naamka hivi. Actually simu ndo ilikuwa ina vibrate. Inaandika you have been involved in an accident. Ile miguu zimeangalia hivi, nimekata kona yote. Gari bado ina slide ikienda hivi. Na hapo chini ni ditch mpaka huko chini bro. So mi niliingia huko na boy wangu bro. Si tukaroll. Tuliroll tukaenda, na unajua saa hizo ni saa ngapi? Kitu kaa saa 5 usiku. Na Subaru ishaitoa mguu. Nikadrive na miguu tatu. Like mguu ilitoka ikaenda kivyake.
Uko na enda speed gani?
Sikuwa naenda speed sana, ilikuwa kama so.
Oh.
Kama so hivi. So
Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 694. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Na yeah, leo tuko na 2Mbili. Na majuzi nilikuja kwa podcast yako, eh?
Yeah manze. Manze, shukran sana for coming.
Ilikuwa ile siku kulikuwa na game ya Argentina na Egypt.
Argentina na Egypt.
Hiyo game ilikuwa frustrating mbaya jo.
Manze. So much manze.
But umekuwaje?
Mi niko top. Tunapambana pambana hiyo side ingine.
Yes.
Tunasukuma tu hii injili ya podcast manze.
Yeah. Alafu najua nyinyi mko location poa kabisa cause mko katikati ya tao.
CBD.
Alafu space yenyu wasee wanaweza come kurecord podcast, si ndio?
Yeah. Tunairentisha pia.
Yeah. So inakuwagaje, like mko na rates ni 10K per now?
Yeah, tuko na rates pale za 15K.
Okay.
Hiyo ni inclusive of everything, space, shooting, editing.
Oh, okay.
Si tunakupea tu ikiwa product sasa.
Ah, that's good, that's good.
Yeah. So unaenda tu nayo. Ukitaka pia unaweza login hapo saa hiyo tukupostie.
Yeah.
Mneti iko mob.
Oh, hiyo ni like so ni the full package.
Yeah, man.
Okay. So nini, one of the reasons nilikuwa nataka tu bonge juu ya hii story, nilikuwa nataka tu bonge juu ya Mandai, kwa sababu ni msee alikuwa anakuja na Mandai. But apart from that, majuzi tukimeet tulikuwa na bonga juu ya accidents, eh?
Yeah, man. Yeah.
So acha tuanze na hii accident imehappen, ni Friday night.
Manze hiyo accident ilikuwa mbaya. Leo ni Monday.
Yes.
Man, that like I still don't believe how it happened. You gari imepanda flyover.
Yeah. Yeah.
I was just trying to imagine what speed this guy was going, was used, alikuwa anatumia manzi.
Ushasikiaga hiyo kuna kuwaga na hiyo theory ati wasee misbehave na BM. Wewe najua ni mtu wa BM, so ulikuwa mtu wa kumisbehave ama?
Mi kama mse nime drive BM na nime own BM and I still own two BMs. I can tell you BM ukwaga performance car. It's not like a Mercedes. Najua kuna hiyo beef inaendeleaga ya wase wa Mercedes na wase wa BM, but again coming to reality, Mercedes pia ni performance car, but again ukiangalia the list yenye ilitolewa ya top 10 performing cars in the world, we have 3 of them ni BMW na number 1 ni BMW.
Yes. Yes.
So BMW kwaga na ile it like pushes your adrenaline, we ishia. Unaona?
Kanyaga.
We kanya, cheki we fanya. Unaona?
Eh.
So unlike Mercedes ni gari ya show off most of the time because it's we call it a beautiful.
Very comfortable. Yes, and it's comfortable.
Yeah, for comfort.
Great speakers.
Yeah.
Yeah, hiyo gari jo waga unaingia pale. Niliingiaga kwa E-class fulani last year pale Mombasa. Sijaisahau hiyo sound system jo. But sasa at the end of the day nikashindwa gari ni ya sound system ama ni ya kuendesha.
Sijui ka ushai drive na Mulamwah. Mulamwah drives an S550.
Yeah.
The first time unaingia kwa gari yake au kuchezea ngoma.
Ndio usikie hiyo sound.
Yeah, ukiingia kwa gari ya msee wa BMW, kitu wa kwanza anataka uone vile inaenda mbio.
Yeah.
But for Mercedes owners ni cheki, hebu sikia hizo speaker manze. Cheki kuna speaker hadi chini ya kiti, hebu unaisikia? Ni hiyo inakurusha rusha juu.
Yeah.
So bima ukuwaga na feeling fulani unataka tu uishie. That's why most of the time ukiangaliaga wase wa bima kwa rodi ni ngumu upate msee ako tu kwa pace fulani. They always in a hurry. Hata kwa traffic unapata tu jamaa anatoa kichwa nje anarudisha.
Yeah, anairudisha, anaitoa, anairudisha.
Yeah.
Na yeah.
So hii
So hii accident, wewe unafikiria huyu mzee alikuwa anaenda speed gani ndio end up akiwa pale juu?
hapo iendi chini ya wanchwani. Nitakwambia.
Na feel kama wanchwani ni kidogo.
Ndo nakwambia iendi chini ya wanchwani. Then again they were drunk. Yeah. Too bad manze, may their soul rest in peace. 'Cause manze nasikia walichomeka design hawajulikani.
So kitu kama hiyo mtu hope that wali nini carbon monoxide poisoning before, because at least that one will save you from the pain, unajua, hiyo pain na hiyo adrenaline ya kufight nini.
Yep.
But hiyo can remind pia we mwenyewe ukaniambia ushakuwa involved in a few accidents, yes?
Yeah, before hata nikwambie story ya like my nini, my encounter with too many Kenyans usually think I'm the most, I don't know, accidented celebrity in East Africa.
Yeah.
Before tutaweza, I was trying to get kuna video ya kwanza ya ile moti hii accident ya juzi ikiwa the gari tunaona ni blue in color. There were some nduthi guys walikuwa wanachungulia chungulia ndani.
Yes.
I don't know, like, I complained online that would have saved these guys if at all the first witnesses didn't just want to create some memories.
Okay. Mi nilifeel ni kama walikosa kitu ya kubreak.
Not really breaking. Hii moti already iko hapa. You can most of the time gari ikimuvingi, I know kuna vitu trigger doors in a lock. But again, in this situation I'm very sure maybe one or two windows were down, or you could just try pull a door.
Okay.
I know si rahisi, 'cause pia kuna wale msee anaweza kam kuangalia, kukaribia tu kuangalia what's bado wako hai, unaona, before the car blew into flames, which now iliwa burn.
Yes.
But I felt like from the videos these people had some time at least to even try pull one or two guys out, hata kama they already dead, because manze ndio upande huko juu inamaanisha hata impact yenyewe
Yes.
for survival si rahisi.
Yenyewe, yeah, that's the one thing hatuangalii. 'Cause uliona vile iligonga hiyo chuma, kulikuwa na chuma fulani kwa hiyo rail hivi ile, msee kusurvive hiyo ingekuwa hard sana, especially msee alikuwa kwa passenger side.
Yeah. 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 Hata mse wa nyuma ndio survival yake kuanga nini, because most of the time losing control inakupatanga off guard.
So akuwagi na belt.
Inakupatanga off guard 'cause wasee wako mbele ndo wanajua, na wasee unapata they were drunk according to witnesses, na pia nimeona mabeshte wao wa long time wamebonga. Ni ile kuchochana ya maboys, ile yetu tu ya maboys manze, hii kitu naweza lalisha.
Tufike hapa hali haraka haraka.
Ama naweza lalisha hii kitu 'cause that's a BMW 320i, so it's a 260, the top speed is 260. Na kulalisha 260 Lang'ata nini Mbagathi manze ni crazy.
Kwa hiyo kona no.
Yeah.
Alafu hiyo musemaga pia lazima ustadi barabara. Hiyo barabara, apart from a lot of corners and not even corners, junctions. Kuna a lot of junctions. Apart from that kuko na bumps.
Yes.
260 unajua ukichapa bump vizuri utafly.
Una fly.
Utafly. Na ukifly you're no longer in control of the car.
Yeah. You can't control anything. Hata brake.
Yes. So now you have to wait. Like if you fly, unafaa kungoja tu usiguze steering. Place yote inaenda iende. Kisha land ndio try kucontrol, which is
Just crazy, man.
so ilikuwa death, ilikuwa avoidable according to mimi.
We. I think hiyo pia ni kuchochana tu my boys, because after drinking a lot of topics do come up. Yeah.
Oh, we the top speed ushaiendesha gari ni?
Mimi, when I bought my first BMW, 320D, mine is D now, diesel.
Yes.
I drove from Mombasa to Naivasha.
Naona kulikuwa na WRC Naivasha. So nilidrive from Mombasa to Naivasha. At one point nilikuwa nalalisha hiyo speed to 60 and it was crazy. I remember nilipea kina Trudy Kitui na cameraman wake, the guy who currently runs Jalango TV.
Yes.
Niliwapea lift kutoka Mombasa because I just met them randomly. Hata walikuwa washanunua tiko za SGR.
Oh.
So kwenye walikam, kumbuka the first guys nilibeba kwa hiyo moti walikuwa Butita na Kido, cause wao walikuja Mombasa. Then nikawachukua airport with a brand new car.
Yes.
Hata wakuwa wamejua sikuwa nimesema mahali nimebuy.
Yeah.
So 260 is the speed manze, mi top speed nishai kanyanga moti.
So yo ukichukua kina Butita huku mess around.
No. Unajua saa mtu kaa Butita pia ni msee, wao wanajua history yangu na magari. So pia anaingia juu ana option.
Waliingia wakakwambia usiache ujinga. Yeah.
Anasema unajua saa Butita vile ana buda, mi naingia tu, lakini wewe ujue tu sijakubali.
Yeah.
Yeah, manze. So manze Trudy,
So kina Trudy kwa pata wapi? So kina Butita ulikuwa na wa drive tu within Mombasa.
yeah. Not really much kwa sababu walikuwa wamekam I think shughuli gani. Yeah, hiyo weekend tulijipata tu wase wengi Mombasa. But again for Trudy, walinicall nikawambia mi naenda narudi Kanairo usiku na ninajidrive na niko solo. So walikuwa washa buy matiko za nini SGR. So wakaona it will be more comfortable na pia kufeel tu fiti manze ka road trip hapa hivi na moti mpya usiku.
Wakacha ziende tu hivyo. Usiku. Ooh, eh.
Yani nilijipata like nilikuwa na kanyanga hiyo gari vizuri. At one point walitaka manze, walikuwa na ma regrets zile, but I felt like sometimes naangaliaga zile vitu nilikuwa na do na moti, I just feel ni utoi tu nilikuwa nazo.
Yes.
Cause big shout out to God manze, amenipea chances mingi sana na gari. Me I don't know, ukisikiaga cat has 9 lives. Me I don't know, I think I have more than 9.
Yes. Kwani umekuwa involved kwa accidents ngapi?
Cause
Eh.
unajua that day Raila akishukishwa kutoka India.
Eh.
Hiyo siku tuliamka, tulikuwa tumekesha, tulirauka airport kwa sababu ya hiyo crowd ilikuwa huko, na as a media tulitaka kucapture the first moments.
Yes. Yes.
So fatigue ilikuwa mob sana. Then it's the same day tulikuwa tunazika nani, Shalkido, huko Matangi, huko Ruiru, huko ndani.
Oh, okay. Yeah.
So that day siku rest, vile nitoka airport nikakimbia, nilikuwa nimeacha gari nyuma ya TRM. So nikaenda hapo, then nikakimbia Matangi, after Matanga nikarudi Tao around 7. So most of the time nilikuwa na tulianga kwa moti until kitu kama masaa 7 saa 8 hivi ndo naanza kutoka nikienda mtaa kutulia.
Yes.
So day juu Tao kulikuwa kume crowd na kulikuwa na magoons wengi sana juu wase walikuwa wanatokea kasa kucheki baba, wengine wanaingia nini.
Yes.
So nikaamua tu acha niingie mtaani, so nikashika Mombasa Road ile meka loud music freshi. Kufika pale Kitengela hapo roadblock nikazima kidogo. Unajua all along kwa road nazima, but unajua kuna kwaga na kale ka feeling ka ndio hii nimeamuka, nitafika, wacha kitu inakwambia ingia hapo upumzika.
Mtafika tu. Eh.
Nishaamuka, wacha mi niende tu. So kuna point pale karibu na Kite roadblock manze, nikazima hivi, the next moment naamka hivi. Actually simu ndo ilikuwa ina vibrate, inaandika you have been involved in an accident. Ile si unajua kuna vile iPhone hiyo emergency, are you okay?
iPhone.
Yani simu inaniuliza hivyo already, airbag imejaa kwa kifua
Oh, na hiyo yote ni fatigue.
zote cause the last time I checked was nilikuwa kwa speed car ya 130. Niliingia actually kulikuwa na lori imepark kwa barabara, imeuma barabara na kando. Mi niliingia nyuma ya hii lori vizuri hivi na iko imewasha anything.
Hii sasa ni hii last accident hii.
Hiyo ni last accident ya Bima, cause kuna last accident sasa tena ya Lancer. Lancer naye, so hiyo siku
So hiyo wacha tumalizane na hii ya bima. So hii ya bima unasema ni kitoka saa ngapi usiku?
Ni kama saa 7 hivi naenda saa 8. So nimeamua niingie hivi mtaani sasa.
Yeah.
Kwa sababu vile nilikuwa na feel naona hii crowd iko tao, nilichukua gari nikaenda nikaificha kwa hiyo base yetu pale chini. So nikaenda nikakunywa chai pale GNR, Biashara Street. Tulikuwa na boy fulani anaitwa Mashimwana, huyo wa gospel.
Yes. Yeah.
Most of the time ilikuwa kaa wanaona niko na fatigue sana na nafaa niende home, walikuwa wanakuja na mamoti zao wanani lead. Like yeye anaendesha mbele, kuna bro ya Hope Kid ana drive nyuma na mi katikati. So tunaenda tu tumeka mahazard tuna drive.
Yes.
But hii day nikamwambia mi naye nimelemewa sana, siwezi enda, nyie endeni tu. Manzi. Unajua every time we meet wao nikumbushe hiyo kitu manze, like haingewahi happen. But mi vile nawaambia nyie ishieni tu, I need to get more rest. So kufika hivi kitu kama saa 5 saa 6 nikaendea gari, nikaanza kudrive nikienda, kumbe sikuwa nimepata enough rest. So that day I think hata mi survival yangu mi ushukuru God sana mpaka wa leo, because I think the impact was big. Ukiangalia gari vile iliharibika, being that hata ni BMW, like ilikuwa crazy manze.
Oh, okay. Alafu nasema ingine ya Lancer ilikuwa when?
Ilikuwa hatari. Lancer ni
So hii ya BM ni majuzi tu, si ndio? Hii si ni 2025.
BM ni last year, hiyo siku ya baba hiyo.
Hiyo Oktoba, aliletwa kwa ni Oktoba 17th.
Yeah, October 17th.
Alidedi 15th akaletwa 16th. Oh, damn.
Alifaa
Yes.
oh.
Yes, alifika 16th.
Oh, 16th, yeah.
Yes.
Yeah. So 16th.
So hiyo 16th sasa usiku sasa. Sasa we sasa ni 17th.
Actually sasa ni 17th past midnight.
Yes. Okay.
Yeah.
Alafu ingine nasema ingine ya Lancer.
Nilitoka nje. Unajua nimetoka nje, wase wanajua hiyo moti, jua ile rap na kwa nimeiweka, wanajua una ni 2Mbili. But mimi pia niko hapo naangalia gari mpaka wase wananiuliza, wewe ulikuwa ndani ya hii gari? Naambia, mimi nimekuwa ndani ya hii gari.
Alafu haukuwa umetumia expressway?
Oh no, siko. Sasa kwenye nimegongea, kwa sababu unajua sometimes expressway, mi hata mi hujiuliza wase hutumia expressway usiku.
Okay.
Napata mtu saa 8 kwa expressway usiku na, but maybe it's for security reasons. But hapa wasokuwa wananiangalia cause nikaa sijaumia, but nilikuwa na kama ka pain kwa chest.
Kwa chest.
Which nikapigia boy wangu fulani Doki, anakuwa pale Komarock. Nikamwambia I've been involved in an accident. Akaniambia sahi asha nini, mimi ni kama asubuhi wanipigie x-ray waniangalie. So mi nika masanse watu walifika hapo kwa site, mi nikawachotea ndio gari isiende station.
Yeah.
Na jamaa ile lori iligonga jamaa pia, ili nyuma ili taa ilipasuka cause walikuja baadaye.
Lakini hawa watu pia ni wajinga. Hiyo kuacha gari kwa katikati ya barabara.
Manze najenge kwa dinga ingine maybe hata kama ni Lancer manze, hata sidhani ninge survive. Yeah, sidhani ninge survive.
Oh, okay. Na Lancer accident ilikuwa when?
Lancer nilikuwa nimeendanga pia, hii ilikuwa fatigue, nilikuwa nimezunguka weekend mzima back to back ma content hapa pale. Nilienda kwa kina Jenzi Goliath, Goliath wa Bungoma. Ndio alikuwa ameanza kumchimbia hiyo day ndo anamchimbia foundation.
Oh, so ulikuwa umeenda Bungoma itself.
Unacheki ukiwatching hiyo video, nimeanza kuishoot vile ninaenda. So I'm driving to Bungoma.
Yes.
Mpaka gari inaonekana, kuna boy wangu anaichukua na amepanda nduthi anaichukua vile gari ina move. Mpaka nikaingia kwa boma, mpaka vile nilizima engine, nikaenda hapo kwenye wanachimba foundation ni nini. So fatigue, yo weekend nimechapa Friday, Saturday, Sunday, Monday bila kupumzika day and night, kwa sababu nimeenda Bungoma nimepiga content, nimeenda Migori nimepiga content, nikaenda Ocha kwetu nikapiga content. Hiyo yote niko kwa rodi. Then nikaenda Nyabuhanze kwa kina ya Marwa nikapiga content mingi na ya Marwa na wasi au ma content creators wa huko.
Yes.
So mi nikawaambia sasa, acha mi nataka kurudi Kanairo.
Acha nirudi Nairobi.
Kwanza nikitoka tu hivi hapo Nyabuhanze, nilisema acha niende ni fuel, nichape full tank yangu clean. Kuna peti fulani side ya Isebania, because unajua Nyabuhanze na Isebania ni drive ya kama 10 minutes.
Yes.
Because niliona Migori ni mbali.
So nikifika pale Isebania, nikafuel, nikianza kuteremka hivi, hiyo place tu nimepita, nikirudi hivi, masanse wameweka roadblock hapo.
Oh.
Wakanidandia. Gari ilikuwa isha expire insurance.
Oh.
Manze, nikajaribu kuwaongelesha nini, kuwatolea form, wamekataa. Kwanza mi niliresist. Niliresist manze, kwa sababu mi nimezoea kuresist. Mi nimezoea si tuna resist ama unamwambia ndio hii form nini anachukua, but wale walikataa kabisa. Wakachukua moti wakapeleka station, nikapigwa pingu, nikaweka cell. Kidogo kidogo nimekujiwa na Mariamu, nimepelekwa Migori town, Migori prison, Migori prison tena nimekujiwa na content iko kwa simu.
Content iko wapi hii time? Kwa gari tu. Oh, kwa simu.
Nisha shoot. Mi nimejaza content kwa na boy wangu. Tumejaza ma content kwa simu mzee. Na zingine kwa GoPro. Zile SD card za GoPro. Tumejaza, tunarudi Kanairo saa ku upload. Hapo nikatolewa Migori prisons, nikapelekwa I think ni nini Kehancha. Kehancha Law Courts. Hapo ndo hearing ilikuwa. Nimewekewa makosa, taya zimechapa, insurance na kusumbuana na makarao.
Hiyo hujipendi lakini.
Saa hizo Nyabo already news ishaenea, 2Mbili ameshikwa. Akina Yamaru akaanza kupigia na masimu, ameshikwa na polisi mgani nini nini kidogo. Hearing yangu ilichapo, then nikaambiwa 5K kwa kila makosa, so ni 15K. So I think Ayamaru alitumana, akatuma jamaa wake, wakalipa hiyo cash bail. Na mi pia nilikuwa nimesort pia au masanse kwa control. So hii nikarudi, kuna boy anaitwa Mayuguno, unamjua? So Mayuguno akanikujia na moti yake kwa law courts, akanirudisha sasa ke nini Isebania nichukue gari yangu. So wakaniambia we lala uende urauke asubuhi juu sahi sasa uta drive usiku. Mimi nikamwambia zia haiwezi, time yangu imeisha huku.
Lazima ni drive.
Lazima ni drive. So tukaanza kutoka. Tukakaa nao kaa 2 hours hivi tu, zile mastori vile kulienda nini. Mi nikatoka sasa bro, after 2 hours mi narudi Kanairo. Kufika Keroka, zile ma sharp nini hivi na zilikuwa slippery. Bro, mi nilikuwa speed ya 20. Speed ya 20.
20 kilo ya huko unaenda fast.
Kwa sababu si hata cause sikuwa naenda fast, ni zile mabend zao zile hivi. So kuna ile moja inakuwaga black spot. Hiyo naye wanakuwaga sure bet wiki iwezi isha kaa kuna accident imefanyika. So leo kumbe ilikuwa mimi. Hapo nimeshika bro, nimekanyanga paka brake, gari bado ina slide. Mpaka nimepika, unajua miguu nishakata kona yote iko hivi, like miguu zimeangalia hivi, nimekata kona yote, gari bado ina slide ikienda hivi. Na hapo chini ni ditch mpaka huko chini bro. So mi niliingia huko na boy wangu bro, si tukaroll. Tuliroll tukaenda, na unajua saa hizo ni saa ngapi? Kitu kaa saa 5 usiku. Na place tumerolia hakuna malight, hakuna life, hakuna hata nini ati kuna wasee around hapa. So I think vile gari ligonga chini, buf, ikatoa kelele. Wasee wakajua ya hii wiki ndio hii. Maboys wakanikona, tunaona maboy wanateremka hivi.
Wakakuja kuangalia.
Si tulitoka nje ya hiyo gari, ni kama ni gari ilikuwa hapo, si tukaingia saa tunatoka. Wacheki vile unaweza toka kwa moti yako after kupark.
So uzuri mko mmevaa belt, eh?
Tulikuwa mi hiyo Lancer ilikuwa na belt moja. Inakuwa na belt moja ya driver peke yake.
So best yako alisurvive aje?
Alijishika. JB alijishika mazi. Yaani tulitoka hapo, mi kwanza nikapiga msalaba ile. Cause moti, unajua ile gari inakuwaga ni kama ni ngoma. Bado inapiga ngoma bado. Vizuri. Taa inawaka. Na si ndio tunatoka nje. Kila kitu windscreen nini bro, yani mi niliangalia hii gari hata nikaambia JB, we tupande tu hii mlima tutoke tutafute mahali hapa tulale.
Which ulikuwa umeadvisiwa before?
Au maboy wakakamu, walikuwa maboy kaa 4 hivi.
Tukaanza kuambia kitu imehappen nini, wakatuambia pole nini. Wacha tu, si unajua wale maboy wanajaribu kuwauzia uoga hivi nini. Leteni hapo dhao 10, si tuwaokolea haraka haraka before mapolisi wakuje hapa manze watawaeka ndani. So na pia si ni maboy wa Kanairo pia. So polisi anieke ndani juu nimepata accident, simwachie tu gari.
Yeah. Yeah.
Mi nimesurvive, so nyi chukueni tu gari kama mnadai. So wakatuitia jamaa fulani wa breakdown na kinyororo kirefu, akafunga gari, akafunga. So alikuwa anataka 15K, nikamwambia mi niko na 7K. Kaniambia hapana, we fika 10 basi. Kampiga 10. Kaanza kuvuruta gari. Kuvuruta gari wameitoa nje. So nikamwambia wacha ilale hapa hapa nje kwenye umeitoa, si twende tutafute place tulale juu tumebeat mbaya.
Hii pia ni last year pia.
This year, hiyo ni this year.
Hii ni after ile ya
After ya bima ni last year.
Ay, damn.
Hii saa ni ya this year.
Okay. Eh.
This year ndo nilienda Nyabu manze. So cause Goliath ameanza kujengewa this year.
Oh, okay.
Yeah, so ka nini, jamaa kama kavuruta gari, akavuruta, kaiwacha hapo, akaishia. So tukaachwa na maboi. Maboi wakatuambia hii gari nyi muiache hapa. So nikaona so sasa unajua ile confusion ishaanza kupotea. Like mimi most of the time nikijipata kwa accident, I don't panic. Hata nikiwa gari imekata brake, I don't panic. Mi relax tu. 'Cause I think niko na story mingi za accident. So hii in this case kitu ikaniambia hebu ngurumisha gari. Kungurumisha hivi, kuchapa key, gari kanguruma. But miguu za mbele na radiator zote zimepasuka. Unaona? So kuna boy hapo akasema hii mguu ya right hii tunaweza unda. Tunaweza nyorosha hii rim ikae fiti na tuweke taya ingine. Utatupea tu 2K ya hiyo taya tutawauzia. Si gari inanguruma. Jamaa wakakuja wakaenda hapo kwa center Keroka, wakarudi na mguu, wakafix hapo usiku.
Hiyo siku hiyo.
Maboy already villagers wamejaja hapo, wakafix mguu. Si tukawaambia aje, hata hatuendi kulala, si tunaishia.
Nairobi sasa. Na si radiator imeleak, si gari itachoma engine.
Si ndio bro? Si ndio? Mi nakwambia hiyo gari, mi nikikwambia hiyo gari place, yani tulitumia, tulienda tukaongeza maji wapi, I think nini hapo Bomet, tukaingia Narok tukaweka maji, tukaenda mpaka Mai Mahiu tukaweka maji. Sasa makosa tulifanya, tuliingia na hii barabara mpya hii ya kuna ka shortcut kana kutoa Ngong. Unaijua hiyo barabara?
Ngong Suswa.
Hiyo ya Suswa hiyo. Bro, kaa kuna mistake nilifanya hiyo siku ni kusema wacha nitumie hii njia. Hakuna peti hata moja. Mafuta ikatuishia.
Oh.
Kuna jamaa wa lori tu baadaye hapo makitu kaa 4 hivi ndiye alikuja, kabeba boy wangu akarudi naye mpaka Mai Mahiu. Kachukua mafuta tena, boy akabidi tena atafute tena gari inakuja hivi. Kuweka mafuta tena tukaingia Ngong nikafuel.
Nairobi sasa.
Sasa si imetufikisha mpaka mahali hapo Ngong hapo. Before Ngong town kuna ka center fulani na hapa nyuma. Tukaweka mafuta hapo tena pole pole. Bro, nikwambie by the time nafika Thika Road, hiyo gari ndani ilikuwa moshi tupu.
Oh, sasa ime
Si nini sasa, yani tumeharibu kuharibu. Na mi kwenye nilipark hapo ndio iko mpaka wa leo. Yeah, yani ilikuwa crazy wazee, nilisema hii naye ni God, hii hata si moti ama nini, ni God tu ametufikisha hapa because gari haina radiator imebust. Hata juzi ndo tu, I think 2 weeks ago, cause already nimekuwa nikibuild pole pole back, hata ni kuisha ishaisha. Ishaisha by the tu, nimeshaiunda iko complete kabisa, imebaki tu saa kuna ma body nini, body kits fulani inafaa kuadiwa, alafu sasa irudi kwa rodi, so itakuwa imerudi this month.
Sasa wewe, 'cause shida hii kazi si hufanya ni fatigue, na fatigue huchapa mtu bila mtu kujua.
Manze.
So sasa after hizi ma experience zote, nini umechange?
No, what I happened to do is before nikwambie what, kuna accident ingine nishaipata which was also crazy with my Subaru Forester. Pale roundabout hiyo kubwa ya Kite hapo Athi River, hapo kwa hiyo interchange.
Subaru ishaitoa mguu, nikadrive na miguu tatu. Like mguu ilitoka ikaenda kivyake.
Uko na enda speed gani?
Sikuwa naenda speed sana, ilikuwa kama so.
Oh.
Kama so hivi. So
So inamaanisha msee alikuwekea hakuwa ameweka vizuri ama?
I think so, ama manuts zilidrop tu.
Si unasema ziko zimewekwa kutaiteniwa vizuri.
So kama si hiyo, nilirelax na nikacontrol gari yenyewe na miguu za mbele. Yeah, kwa hiyo interchange tu hapo.
Oh.
Nikapigia mek wangu from Kilimani, kakuja mpaka huko, kabeba gari na breakdown, nikarudishwa Kilimani. It was around 4 a.m. in the morning. Kwa nimetoka, like most of the time unacheki mi naweza ona nimebeat, naona ah, wacha nilale kwa moti ama nitulie kwa moti. Yeah. So mguu ilitoka, bro. Gari sasa ime lose balance, so mi najaribu kui control.
What? Yeah.
So it's been crazy. So after hii last, after kuroll na nikasurvive, nikasema I'm not driving for the next like 6 months.
So umekuwa kwa accidents ngapi in total ukicount?
Siwezi count, manzi, I can't count.
Zile mbaya kama hizi 'cause
Cause hiyo bima nishaigongana na mat head on. The second month yenye nilibuy.
Wapi kwa?
Hapa stima hapa Kasa.
Nani alikuwa on the wrong?
Mzee wa mat alikuwa on the wrong.
Walikuja lane yako?
Alikuwa kwa lane yangu. Mi unajua kuna ka sharp corner hapo. Alikuwa kwa lane yangu, tukagongana. Na sasa because mi najua story ya wase wa mat, tungesumbuana yeye kunilipa, mi nikamwambia tu atoke kwa scene. Na alikuwa amebeba wase, though gari ilikuwa imeharibika yake pia. Windscreen, mlango ilibondeka nini the right side ya gari. Mi nikamwambia we ishia tu. Then nikaita, I think nilipigia Kasipul. Nikamwambia kuje aende Kasarani police station na kuje na mapolisi. Kakuja na mapolisi hapo, nikamwambia ni hit and run. Hit and run, wakaniandikia, nikawapea do fulani ka thao 7, wakaniandikia barua ya hit and run nini nini.
Oh. Hapa ujipeani.
Ah, bro. Hizo ni ma TBT zilisha. Hiyo ni kama 2020, 2022.
Eh, shit.
2022.
No, just taki ujipeane tena. Nisikie 2Mbili arrested.
Ah, arrested for what?
Nike. I know, insurance fraud.
For kuna bala.
Yeah.
But ni vitu zilisha happen manzi. So insurance ilikamu, wakacheki gari police station, cause tulipeleka police station. Then mambo ikafanyika, mi nikalipwa, nikaundiwa gari. Ilikula karibu so 4 mzee, hiyo so 4 ningetoa wapi hiyo time?
But wewe enjoy kuendesha nini iko kwa accidents kibao hivyo vitu umefanya marepair kibao? 'Cause mi unajua mulindaga ndai ka inaitwa nikaa mtoi. I don't think hata nikaa dem.
Nikaa life yako.
Like mi ni the sort of person, eh? Hata kuna majuzi nilikuwa nimeenda kwa nani, like kwa early this year nilikuwa nimeenda kupick stuff fulani kutoka kwa msee, alikuwa amenikujia na vitu kadhaa. Then nikireverse nika scratch paint ya ndae nyuma. Ha, nilienda kuirepair haraka 'cause nilikuwa naiangalia inaniudhi, niko hii ni ujinga staki.
Mazee, alafu moti bado pia ikiwa mpya lazima pia ui.
But wewe ujali, we ni 2 months ushagongana na mtu. Sio ingine ilikuwa 2 months ama?
Yeah, 2 months after moti ni mpya.
Mi 2 months waga nimelinda gari juu sitaki scratch, sitaki nini, like sitaki, unaelewa?
Yeah, najua.
We lakini nakaa nikanyaga.
Mie sijuagi manze, kwa sababu mi ni ule msee hata mafuta sijaligi, like hata gari utekata sport mode hata ka inakunywa. Like for me gari it's about me, it's not about how it's doing ama whatever. But nimekuja kulearn from my two last accidents. I've really really learned cause nimejidiscipline. Sija drive, unaona, ili hata msee aniambie hebu chukua hii gari nisongezee manze. Ka the other time I was doing an interview na brother ya Kenyan Prince amebuy gari. Aniambia bro onja onja gari onja. Alimwambia zi mi niko kwa break fulani ya kuto drive, so I'm supposed to be resuming ku drive next month. Na nimelearn vitu mob sana cause you never know the last chance.
Okay.
Na hizo I mean, sport mode hata Lancer yenyewe.
So ni mtu wa sports mode, eh?
Lancer hujaisikia reba niliendeshaga, nilienda Kisumu na 3 hours. Unajua wase wanadhaningi ni uongo. Mi nilienda na Lancer kutoka Nairobi mpaka Kisumu na 3 hours.
But hiyo unajua sasa una risk life za watu wengine. Mi si maindigi nyinyi, still una risk life za watu, 'cause what if kuna msee ameenda kwa bush kukuni, ametoka kwa bungu, alafu one lights zinakuja, ashtuke asimame katikati ya barabara.
Ilikuwa usiku. Mi nilikuwa solo. Eh, manze.
Like sikudanganyi, hii nini kikuja, hii Maurironi ikikuja, eh?
Manze, manze.
Still kufika Kisumu still I think 3 hours bado itakuwa ridiculous. Maurironi ikikuja ndio time kaa hiyo, mimi ukiniambia umefika Kisumu in 4 hours nda understand, 'cause Kisumu ni 320 kilometers, yes. So Maurironi ikikuja kuna hiyo 230 kilometers. For that 230 kilometers, if you can do that at 110, sindio? Inamaanisha 2 hours utakuwa umefika mwisho, alafu do the rest of the 90 na whatever, unaunderstand? Of course haitakuwa that simple, but hiyo time nizanimekia sense. But hii ingine ya ni one lane na ni two, halafu ai, hiyo naona ni riski sana.
Unajua, I think hizo tu zilikuwa gama the five or let me say the how many years now pengine niki own gari from my first car, kuna adrenaline fulani yenye unakuaga nayo, which me right now I don't feel it.
Yes.
Yasema hata nikiresume kudrive, I think I'll be the most disciplined driver kwa barabara, unaona, kwa sababu nimekuja nikakaa chini, nimeona, ah, manze, hizi ni machances tu unapewa, you never know the last. Mi nilikuwa natoka hata hiyo usiku, saa ngapi, kitu kama saa 9, saa 8, saa 9, wase wa miraa wananijua, tunaweza shindana nao mpaka kwenye wanaenda, mi sijui wanaenda wapi, tunashindana tu 'cause I can't sleep.
Yeah.
Ni nini ingine nadu? Mi si mse wa kuwatch movies, I just love driving, unaona. So tunashindana tu manze usiku. Shaishindana na jama fulani mpaka wapi, ilikuwa Embu. Manze, mi hata sijui naenda kufanya nini huko, yani mi tunashindana tu na ni usiku.
But Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wase wako US, najua na wase wangu wako US jo, kama bado hujajoin Lemfi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code Iko Nini. But saizi wacha nibonge na wase wako Europe na pia nibonge na wase wako Brito. Usisahau kuwa join Lemfi natumia promo code Iko Nini so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa Lemfi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika Lemfi, tumia promo code Iko Nini. Jia nini? Lemfi ni international payments for everyone. Iko Nini. But sasa wewe si ni msee, sasa according to me unafaa kubadilisha ndae una drive, unafaa kuwa mtu wa Volvo, because Volvo ni safe. After I think Volvo itakata hii ujinga yako ya
No, Volvo wanasemanga ni safe, but ijai kataa accident.
Ni safe design. The fact that tuseme kaa kuingia chini ya lori ungeingia na Volvo, so unajua inge stop. Volvo ingeji stop.
Ingeji stop.
So juu story ya fatigue,
Iko na hiyo nini ya ikiona object mbele ina.
yeah, inabaki imechapa emergency brake, so that hiyo ingekusaidia. Alafu apart from that, I don't think it's the sort of car that makes you want kukanyaga ni mafuta. Unacheki hiyo sasa, hiyo ndio kasi hivyo tu ukiamua ni German then nenda Benz sasa. Kuna nimeshindwa kupata hiyo meme, but nicheki meme fulani na msee fulani ati how to turn a BMW into a Mercedes Benz, then anacheki anaifinya Eco Pro,
Oh, iko. Ah.
anaweka Eco Pro alafu iko, now it's a Mercedes.
Sasa ishakuwa mazidi.
Kwanza ilikuwa ni now it's a Mercedes AMG. Yeah, 'cause I feel like nini nataka self discipline ingine ile wengi wenyu hamna. 'Cause najuaga hiyo feeling hiyo unaikanyaga una feel like, hii kitu bado inaweza enda. Inaweza enda, alafu ina respond kabisa. So I think that's Mseka wewe ni kanyaga.
Bana.
Una fly.
Tulikuwa na kanyanga paka nalalisha. Nalalisha nini clutch chini bana, hiyo ya mafuta. Na kwa imelala. Hiyo pedal ya mafuta imeshika, imekanyanga floor, imeguza floor. Wewe unaenda kuenda. Then unaona hii tu ufala ya unataka tu ushindane na mtu from nowhere, like for us or personally, I learned some art ya kuprovoke msee kwa barabara tu. Unamprovoke tu, then from nowhere mnaanza kushindana. Ni msee ujui, umempita tu hapo na gari kali maybe tu unaona anaprovoke.
Sasa mnashindana ndio mwache.
Wala umonyeje tu, hata nikuwe na Lancer najipata tu huyu ndio wewe. Unajua tushaishindana na Kenyan Prince Thika Road na nikasema yenyewe some things si necessary.
Alikuwa na ndai gani na wewe ulikuwa na gani?
Alikuwa na hiyo convertible yake AMG na mi nilikuwa na my Z4 the convertible. So tunashindana convertible gani inasonga.
Of course Z4 inacha.
Though yeye alikuwa na kanyanga, alikuwa na kanyanga because yangu I think ni cause ya ngori za nini brake pads. Sikuwa nataka kunini kujipata sana kwa brake pads kwa unajua imeisha, unaishikia inashikia kwa chuma.
Si nakwambia sasa wewe hujipendi.
Sasa si unaona sasa nilikuwa nampea tu lakini bado pia alikuwa na hema.
Lakini sasa hujipendi. So kitu kama brake pads ukibuy ndai, kwa nini sasa usichange brake pads? Hauwezi sema ati hauna do ya brake pads.
Unajua
Nacheki. Unapenda tu haujipendi.
ni zile tu kupusha nasema hii weekend naipeleka iekewe brake pads. But before weekend ifike kuna activities hapa.
Haujipendi, yeah. But so at least saizi sasa una plan kudo nini? Una plan ku change hizi gari mbili, bado ni wewe tu. Yani una plan ku go back to hizi gari mbili but bado ni wewe. Na wewe ni mse una discipline. So utaduaje?
No, this time hata vile nimekuwa nikitumia cab na pia like having sometimes a driver, not really with my car. Nime learn vitu mob sana like for the 6 months sijakuwa nikidrive. Imekuwa ni discipline ingine moja ngori mpaka najipata mi mwenyewe ndo naambia msee bu slow down, slow down. Yeah, slow down.
Okay.
'Cause I feel like sijaingia kwa gari bado nikaanza kudrive, but I feel like hiyo discipline niko nayo.
Yeah.
Unajua,
Hopefully.
as much as sija drive for the last 6 months, I feel like I've learned a couple of things.
Na hii ukidrive hivi pia naweza taka kujua ukiwa na watoi, does it make it different like when you have your kids in the car?
Not really, not really. When I'm having my kids, like I don't risk it with my kids.
You still drive like that? Okay.
Though sometimes my son sometimes unaona, unajua tu watoi maboy, they want that speed maybe because of what they watch nini nini.
But you're the adult.
Yeah, ndo nasema, so I don't make it do it with the kids on board. Me most of the time, by the way, utapata most of the time when I'm driving these crazy speeds, I'm just alone.
Okay.
Yeah.
'Cause hata imeniremind kitu moja ile nilichekaga. Kuna time tumeishia ile tuko tunaenda kwa Munyoro. Tulirecord podcast tukiwa kwa gari. So nikidrive nilikuwa na drive na mikono zangu mbili zote kwa steering. Nikacheki msee kwa comments yuko like, cheki vile mwafa ameshikilia steering like a learner.
Lana. Ina German mzee.
Alafu ikafanya nikaanza kuangalia walami, nikanotice walami wengi udrive na mikono mbili. Hii story ya kudrive na mkono moja, it's a very black American thing.
Yeah, ni swag tu ya Afrika.
And niko sure kama huu mlami anaidrive na mikono mbili, na ndio so wametengeneza hii mashini. So kwa nini mi nianze?
They have a reason.
So mwaga unajua 'cause there is a certain level of control ya mikono mbili. Nikiwa katikati ya tao Nairobi, hiyo ni mkono moja, unajua hiyo tunadu. Lakini ukishaanza kuniweka ati niko 100, 110, 120, according to mimi I just need two hands to be, so that hata kitu yote ikihappen, unajua ukiwa na two hands ni hard sana uende far.
Yeah, una control.
Utaicontrol tu kidogo na usha nini. So nilicheki hivo. Alafu like even one of the things ile nilicheki ni boy wako, like one of the things he does ni mumwonaga, I think yo shoot, yo shikilia steering hivi.
Nani huyo?
So unajua boy wako mgani ushikilia steering hivi, ushajua, si ndio? Alafu apart from that, mtoi wake iko hapo,
Bila belt nini.
Bila belt. Mtoi wangu yu jam na mimi kuziujuaga nyuma belt, yujuaga hakuna two ways about it.
Back seat.
The only time atakaa mbele ni tukiwa nai na tukienda hizi place short short, lakini anything far, nyuma belt. Na hata akikaa mbele na mimi short distance ya tunatoka hapa mpaka tao, belt lazima. Haezi simama, haezi, 'cause matime ushindagwa na hiyo, like ujui mtu anaweza fly through nini, through windscreen.
Through the windscreen, man.
Yeah. And you're the adult, so mtu akitaka speed unafaa kumwambia, "Zi, acha zako, eh." Mi nakuuliza swali 'cause wewe unasema mtoi kuinfluence, utaachaje mtoi kuinfluence?
No, mimi as in na, what I meant is mtoi anataka hiyo speed, but again you have to let them know that speed is dangerous na because sometimes unacheki, mi unajua mi utapata watoi wote wanataka wakae mbele na mimi. Naget maybe hata sometimes ni drop shule, wanataka wakae mbele, naona? So you have to let them know backseat na wakuwa wamekaa.
Yes.
You know, sometimes watoi wamekaa nyuma na wamesimama nyuma yako hivi, you know that vibe ya watoi, una drive na amesimama nyuma na wewe hivi nyuma yako.
Yes.
You know, sometimes you just have to let them know they have to sit down and kuna hiyo discipline tu wagrow nayo.
Okay.
But sasa hizi shenanigans zote, most of the time ulikuwa nazifanya when I'm alone, because there's even, I think kuna a time I was driving to Kisumu with my bro, tukapatana na double cabin fulani ilikuwa na some parastatal plate, na tukaanza kushindana nayo, na huyu jamaa vile alinotice tunashindana naye, yeye pia alikuwa anaekelea, unaona? So tukajipata in that, like you just know like how to provoke someone, tujipate tuna race, unaona, from nowhere to, unaona?
Which mi unachikile nimewambia, mi si dispute mrace hizo vitu zenyu, but msifanye on public roads. On public roads there is so much at stake, 'cause kuna mse iko kwa nduthi, kuna mse iko kwa what, kuna mse iko kwa what. Alafu musemaga kuna accident fulani wase walikuwa na share, sijui kama umeiona ile ni, I think it's a VW, mse anaidrive hivi, alafu mse wa nduthi ana come from nowhere, alafu sasa huu mse anashindwa kuicontrol, alafu ina turn. Ulicheki hiyo video? And I remember watching it and I was there like, the VW guy could have saved himself kitambo sana. Kuna kuwaga na situation ile msekawe niko sure haufanyagi hivo, but muaga na principle fulani: nikiona gari ziko mbele yangu alafu nione there is no enough distance ya mimi kuovertake na kurudi back even at a reasonable speed, waga sifanyi, waga tu na slow down. So boy unaweza cheki anakuja, alafu by the time ana nini, asha nini na amegongwa na trailer, naisema alidedi tu hivo. And I remember kwasa anasema, "Ah, huu mse wa boda alifanya hivi, alifanya hivi." Ukiona mse wa boda, automatically your survival instincts zinafaa kuwa anything can happen, so it's time for me to be the careful person hapo. But damn, umesurvive nini mingi sana. But insecurity, wewe majuzi tumebonga juu ya story ya nini yako kurobiwa.
Yeah, the gaming lounge.
Yes, the gaming lounge. But sijui kama umeona hizo mafootage zimekuwa zikitokea, 'cause like this past weekend ilikuwa ni, ilikuwa sema ni Roa kama ni Ruiru, ile wasi walionekana, ilikuwa ni salon fulani.
Oh, the salon, manzi.
Yeah.
But I felt like unaona that guy ni kama alikuwa ametumwa tu. 'Cause he was just specifically alitaka simu ya ule madam mmoja. Amemfuata mpaka ndani, ameacha hata mwenzake hapo na simu yake. You saw that, right?
Ati uliona nini?
Like CCTV hapo nje ni madamu wawili.
Yes.
Wanafinya simu wote wawili.
Yes.
Then this guy just wants to die with this one phone.
I think he felt like it was a more expensive one. I think. I don't know why.
Mi sijaiona hiyo angle, but again hata kama ni more expensive one, you just have to collect all of them. Yeah.
Oh, 'cause mi naona ni kaa alikuwa na feel moja ni expe, so alikuwa naitaka, alafu dem akakataa. So ile kitu mi nilikuwa nashindwa ni Udem, because I felt like, yes, we work very hard for the things that we have, but is it worth risking your life for it? That's the one thing ile siku understand na udem, because Udem alirisk life yake kabisa.
Odem. Bro, hapo mi ukiniuliza, these people, like, in one way or the other they know each other, 'cause this udem amefuata mpaka ule jamaa huko.
Yes.
Dem anafuata mse ako na gun.
After nyang'anywe. After nyang'anywe.
After nyang'anywe, kuna CCTV imecapture sasa dem akimfuata huko. Na this guy is not even shooting.
What if ni nudes zake?
Ndio hiyo, I saw it in that angle, by the way.
Na mi sioni ati mi by nudes namaanisha, I meant, what if she had her nudes on it, eh? So since yuko na nudes zake, hataki iende 'cause ni za kuwa leaked. Pia tumekuwa kwa the week of leaking nudes, nacheki. But mimi kile siku understand ni I felt like she was risking her life, najua, and I don't think it's worth it. I know kuna 'cause vile niliandika hivyo, kuna wase kadhaa waliniambia people work really hard for their money, and I don't dispute that. The only thing I feel like with your life, just wacha tu phone iende jo.
You can't compare money with your life, man. Manze. The guy is holding a gun. At one point alifiatua because, yeah, it was hard.
Yes. So kuna hiyo, alafu nini inaitwa nini, so afterwards pia DCI walienda wakipost wakisema that kuna wale maboi walishikwa Chai, ilikuwa Chaiwali.
So Chaiwali ile ya West.
Yes, ya Chaiwali ulionaga?
Yeah, I saw the video ya West.
Yes, ni place unaijua hiyo Chaiwali?
No, I haven't been there. Sijakuwa huko. But hapo nimesikia wameshoot msee.
Yes. So DCI wameangusha mtu. Wacha nione hiyo statement.
One of the guys.
So ilikuwa the Spring Valley robbery suspect neutralized, yes. Beretta pistol seized. Ikakuwa in a decisive operation, detectives have neutralized a key suspect linked to the brazen armed robbery at a popular restaurant in Spring Valley, Nairobi, and recovered a Beretta pistol following a fierce shootout in Joska, Machakos County, sindio? The suspect is also believed to have been part of a criminal network behind a series of violent robberies across Nairobi, Kiambu, Machakos counties. Acting swiftly on crucial intel, detectives from DCI joined forces with their DCI Matungulu counterparts to launch a raid on a house in Joska, where the suspect had reportedly taken refuge in his girlfriend's house. Upon identifying themselves and ordering the occupants to open the door, the suspect opened fire through the kitchen window, spraying bullets at the officers. Detectives returned fire in self-defense. Swali ni, dem alikuwa wapi at hii point? Kusaka alikuwa anajificha kwa hao ya dem. Dem iko wapi at this point? According to
Hiyo ni ya Ruai.
hii sasa ni ya wameenda Machakos kumchukua.
But mi hata swali yangu ni from Machakos to West.
Si swali, si waliiba Westi wakaenda kujificha Machakos, yes.
West to Machakos.
Sila, ukijificha unatrai kujificha place yoyote.
Far from.
Yes, far from the scene of the crime. So ikakuwa after securing the premises and gaining entry, the detectives discovered the suspect lying fatally wounded inside the house. A Beretta pistol loaded with a magazine containing 4 rounds of 9mm ammunition alongside live rounds and spent cartridges were recovered at the scene. Also recovered were 3 mobile phones. So preliminary investigations strongly link the suspect to the recent daylight robbery along General Mathenge. Insecurity Kenya na feel ni kama inaanza kuwa mob sana. And I don't know kile una feel juu ya hii story, and 'cause mi naona ni kama it's getting too risky.
And it's so risky because like kuna department imelegea mahali, 'cause the other time, more shocking, ati kuna mathugs walifunga tu Thika Road wakaanza kuibia watu. That was more shocking, manzi.
Yeah,
Like wase walifunga tu baro na wakaanza kurob motorists. Hey, hapa Muthaiga hapa wamefunga rodi, bro, mchana wamefunga rodi hivi.
Nilicheki, nakunga nikiona kitu kama hiyo. Walikuwa mchana?
Yeah, ilikuwa mchana, morning hours.
Oh.
Hey, nyi mkidhani ni traffic iko huko mbele, kumbe kuna maboys wamefunga hapo rodi wanaibia watu. That was crazy, manzi.
Damn.
Eh?
Hii 'cause insecurity mi saizi nimeanza kuogopa sana.
Sahii hata ukiona mbogi tu ya wase wa nduthi, Manze mahali hata kwa traffic wanavamia sana sana sana, ukiwa hapo katikati katikati watu wanaibiwa crazy.
We the worst ishaku happen ukiwa nje ni nini?
Kwa nini nishaipigwa ngumi kwa traffic na msee.
Ukiwa 2Mbili tu, ukiwa vile
Nilikuwa 2Mbili tu hapa juzi hapa, kuna jamaa alinipiga ngumi kwa traffic manze.
Ukiwa kwa gari wewe?
Nilikuwa tu kwa gari kwa traffic.
Uko umeroll down window?
Ah, window ilikuwa chini kidogo half.
So alikuwa nakupiga ngumi ndio achukue nini?
Walikuwa seka tatu. Sijui. Jamaa alinigonga ngumi nikasikia nimezima kidogo by the way. Macho yangu ilifura. So from nowhere tu. So unajua gari already umeekelea mguu kwa brake na nini iko kwa drive, so you can't do much. Kitambo turn nini nini ukifanya fanya hivi manze, hiyo ngumi nilifeel mzee. Karibu nilizima kidogo like seconds ka sioni.
Iza wanawekwa naye kwa gari ni shida. Kama si accident ni ngumi kwa gari. Accident zako si hata ati una overspeed, ni saa zingine umelala. Na kagari haikuwagi tu.
Hiyo naye nilifeel mzee. You know, alafu
Haikuwagi place poa na Iko Nini. Hii ina go out to nurses. If becoming a registered nurse through NCLEX is part of your journey, then do not study blindly. Baki umeingia kwa brilliantnurse.com/ikonene. Na ubaki umetumia the code ikonene. Alafu baki umetake quiz ndio ujue kama uko ready. Because NCLEX of course inafanyaga unakuwa a registered nurse and not just a nurse. Oh. Unaweza baki umetake, yani umetake a free readiness quiz, na unabaki umeingia kwa brilliantnurse.com/ikonene. And if this is not for you, most probably unajua nurse, na kama hujui nurse, most probably unajua a certified nursing assistant, ama maybe wewe unajua a future registered nurse. So kama nataka kuwa a registered nurse na nataka kuchukua NCLEX, baki umemwambia afike kwa brilliantnurse.com/ikonene. Brilliant Nurse, helping caregivers become confident registered nurses. So stop saying I'm a nurse and start saying I'm a registered nurse. Iko Nini.
unajua ilikuwa ngumi serious bro, sikuwa naona fiti, like I had to like nini hivi hapo. I was driving hivi wakati traffic imefunguka yaya.
Na hakuna kitu alichukua. Na hii ni traffic wapi?
Hapa tu Muthaiga hapa Mathare, hiyo area ya Mathare hospital hapo.
Oh, area Mathare.
Manze, so I had to go to the hospital. This was early last year. I go to the hospital, nikaadmitiwa manze kutibiwa macho. Yeah, I think hata kina Ringtone walikuja kunicheki. Then hata wakanitoa tukaenda tukakula nyama huko kwa Ringtone. But I felt like, hey, manze kama hivi ndo kunaendaga. Since then I don't just drive with my windows down. Yeah, it was nilikuwa nimefungua cause nilikuwa na Lancer and the Lancer hainanga AC. Then it has loud music, so hiyo vibe ya kila mtu, ule jamaa anajaribu kusikiza ngoma ya gari yake, lakini wewe yako iko more powerful.
Maybe hata msee alikuwa hivyo, acha kutupigia makelele. Because unasema hakutry kuiba.
No, man, lakini ni maboy tu unajua kuna hawa mahookers unaweza elewa, lakini these are sikumbuki.
Ulikuwa unasikiza ngoma gani? Yeah, 'cause inaweza kuwa tu ulimuudhi tu.
But I'm always listening to Willy Paul, man. I'm always.
Yeah. Maybe hapo anafaa kudungia Willy Paul ambia kuachia kakitu.
Ama ilikuwa ni mix ya Willy Paul, saa hiyo part ya mbinguni hakuna degree.
Mwambie, alafu tu. Alafu akamwambia sitolia. What?
Manze nililia wewe, acha na mambo ya sitolia. We. I felt like I had lost my eyesight in the right eye manze.
Wow.
Sijaipigwa, like sijai feel ngumi kaa hiyo mzee. Like the guy nikaa ngumi, nguvu zake zote zilikuwa zimebaki, aliamua tu.
Na kahepa tu, hakuna kitu yote alidu after hapo.
He just walked away, walikuwa wasee watatu. He just walked away.
Okay.
Hivyo.
Me think ni ngoma ilikuwa mawaudhi tu.
Haezi hepa juu, unajua wakihepaga siku hizi wezi ni wajanja, ita bring commotion. So they don't run away, they just walk away. Yeah, especially kama bado uko ndani ya gari.
Yeah.
Kitambo niweke parking, nifanye nini. Na unajua ukiwafuata, we jua kuko na kwa na wengine so wenye wanakaa kuiba kwa gari.
Hey. Yes. Na hii time magrill za nini kwa zinaibiwa? Magrill za Harrier.
I don't know that kind of trend wa maharia, lakini wizi ya parts za magari imekuanga tu. Ni vile that week was just for some nini.
'Cause I think shida pia ni sisi. 'Cause watu wagani hununua hizi vitu. Unajua wizi huhappen juu kuna market. Si wote tukisema ni aje sitanunua kitu imeibiwa, hakutakuwa na market.
Bro, Mi naweza kushoaje, huwezi control wase wasibuy kitu. Unaona, for example, leo kitu fulani ya gari yako ipotee, you can, na pengine ilikuwa ina complete kitu ama inaacha gari ikiwa na dent inakaa sijui aje, you will look for that thing mahali popote uifix kwa gari yako, gari yako ikae fiti. And that's what happens with hizo maparts za gari za Harrier. Unaona, like umse ameng'olewa hii grill gari yake. Do you know how Harrier looks like bila hiyo kitu? Inakaa tu iko hivi hivi tu. So we imagine with that thing uambiwe ya 2019 haiko.
Yeah.
You'll have to, manze, wale wase pale Grogan watasema, "Cheki, kesho before saa 10 tunataka hii kitu."
Okay.
Tuwapiga chwani chwani.
But saizi sasa ukisikia huu boy ameangushwa, kuzuni huu boy, hii ni robbery unaikon kama juzi ya Chaiwali. Ukisikia ameangushwa, what comes to your mind? Because me, this just comes to another lesson mupenda kuambia say after experience yangu ya hii studio kurobiwa, nikam kurealize getting away with crime in Kenya is really hard because DCI wakikuamulia wamekuamulia and they'll get you.
Yeah, lazima.
So since they'll get you, it's not worth it. It's not worth risking your life. Wewe
Na unaweza kuwa umeiba tu kitu tiny na iende na life yako, 'cause wizi ni wizi.
jukaa hizo simu siku hizi unajua ni useless sana. Hizo simu ziliwasaidia na nini? Wewe unataka kuniambia ni worth life, eh?
Hakuna, manze.
But hiyo imenikumbusha pia, unajua buda mwingine pia ilisemekana alikuwa sijui treasurer wa kanisa ja.
Simu ni kitu.
Huwa aliangushwa. Uliona hiyo story? Ilikuwa ina trend on Twitter.
Hii ya juzi sikuifuatilia, but I heard the story, sikuifuatilia.
Yeah, alikuwa treasurer wa kanisa. Yeah, na kabaki ameangushwa juu alikuwa oh, msee anajua ule ni thug. Treasurer wa kanisa, alafu usiku yeye ni robber.
Si ni huyu jamaa aliangushwa na Vitz?
Eh.
Yeah.
Hiyo ni kali lakini jo, that's a cover up.
Manze alimwagiwa ma bullets nini nini.
Yeah, so chekagi na wewe wakikupatia chance juu inakaa uboy wengine jo wali, so moja ashapatikana, so ukiwa wengine unadu kuzimizaenda tu Kongo tu.
Si ni same trend tu, same trend.
Mi sa naingia tu Kongo jo.
So unajua ngori ni Kongo bado utaran uende maybe kwanza life mpya ikue hard. How about you surrender? We ufungwe tu ukiwa hai.
Kusurrender unless ujifiche kuja kitu kama Nation Center, alafu ite makarao ama kuje, yeah, maybe unajua ofisi ya kina 2Mbili, uende hapo alafu mwambie ni aje, niitie,
Mwambie 2Mbili nipeleke live.
niitie Setolale akuja nichukue nacheki. Otherwise wakimit na wewe huko nje, ayo wanaweza kuangusha, unajua hivyo.
Waseme tu wamekupata.
Yeah, there was exchange of fire. So huko in hell saying no, there was no exchange.
Unajua umenikumbusha recently nimejipata kwa mangori mob sana na DCI. Like I've had like three cases. So zingine ni confidential, siwezi sema, but when DCI tried to reach out to me about issue ya madam wa nani, the lady who died with tattoo.
Yeah.
You remember?
The lady who died with tattoo, sikumbuke.
Tattoo ya Ruto.
Eh, oh.
You remember?
Lalimwagiwaga acid. Eh.
So mi niliekwa kama one of the suspects na nikasamoniwa.
One of the suspects aje? Like witnesses ama suspects?
Like not witnesses, like I was grilled for almost 8 hours.
Suspects.
Yeah, from 6 a.m. nikaachiliwa around almost 4 5 in the evening.
Kwa nini?
Nimekaa tu hivi kwa kiti, bro.
Walikuwa na grill kwa nini? Kwa nini nafikiri wewe ni suspect?
The thing is, them trying to know why this woman died. So unajua kulikuwa na questions mingi. How did she come up to do the tattoo? Kuna wase walikuwa wamesema mi ndio nilimwambia achore tattoo ndio tuokote nayo do, you remember?
Oh.
Pia kulikuwa na stori za manze tumeinvest
So wewe ndio ulikuwa umemwambia achore tattoo.
manze ati
Wacha lazima nikuulize jojojoenda kwa podcast after hiyo. Wewe ndio ulimwambia achore tattoo?
Zi.
Oh, okay.
Sasa mi hadi niliwaonyesha message zake akinitafuta saa 8 za usiku ati amechora tattoo ya Ruto, ati anataka mi ni muinterview ndio ijulikane, story ifikie Orezo, yeah, atoke block.
Yeah. Oh. So wewe ndio ulimuinterview igi?
Mi ndo nilimuinterview wa kwanza na yeye ndiye alinitafuta.
Oh. Kwa sababu nakumbuka tulibongaga juu hiyo story, but I never thought even ile time investigation was na happen. I don't know how. Haikuwa watu wakujua watu wakujua ni suspect, eh?
Mi ndo nilimweka kwa limelight.
Hiyo time yote.
Yeah. But
Oh, okay. So ulicleariwaje?
Story bado inaendelea, ni kesi bado iko bado. Yeah. 'Cause inasemekana after that kuna pake fulani zilitokaga juu na hazikumfikia, but story ilitokea ni alikuwa amepewa pake fulani. So wenye walimhanda mpaka wakamuua walikuwa wanafuata hiyo do. So walimuua before do imfikie. 'Cause wao walidhani ishamfikia.
Oh. Damn, alikuwa anaitwa?
Alikuwa anaitwa Rachel. Yeah.
Rest in peace to Rachel. Because nakumbuka tulicover hiyo story, si tulicover from perspective ya, because the way it was covered in the news ilikuwa she was killed because alikuwa na support Ruto.
Yeah, Rachel.
So sisi tukicover, tulicover from your perspective ya hatufai kuumizana because of different political stands. Alafu apart from that, baadaye vile tulilearn that alidedishwa juu ya watu walikuwa nafikiria iko na pesa pia, tukabonga juu hiyo angle ya
Stories zilikuwa mingi pia, kulikuwa na stories ati alikuwa analala na mabwana za watu. Stories zilikuwa mob sana.
So hiyo time unajua wakiinvestigate wanafaa kuinvestigate pia wa mabwana za watu, wajue mawaifu wao, 'cause watu
Mabwana za watu wenyewe wataki kujitokezea.
wafai kuachiwa nini, yeah.
Masuspect.
'Cause hata nini, majuzi kulikuwa na ile story ya ule celeb inasemekana imeleakiwa na wife wa one but the dude, you remember?
Yeah.
Sita get into details, but you know what I'm talking about, eh? Like the latest news by the time tunadu hapa.
Oh. Oh.
Unacheki, and with that it's still, mi nasema kaa ni wife wa mtu ameleak, hiyo bado ni revenge porn. Revenge porn ni illegal, haijalishi kaa we ni bibi ya mtu.
Yeah.
Hawezi anza kuleak nudes za watu, unaona?
Yeah.
So cybercrime ni serious sana, but damn, buda jo.
Cybercrime ni serious.
But tukimalizia, familia, watu wanaendeleaje?
Ilikuwa ngori. Watu wako fiti, wana grow. Yeah, manze tunashukuru sa God, man.
Uliambia first born anakuwaga old?
Ko 10.
Oh.
10. 10 sai.
Yeah. Okay, last.
Last born. Last born ako 1.
Damn, so last born, unajua kwa nini nacheka? 'Cause last born alikuja after ushatoka Iko Nini. Last time tulibonga juu ya watoi yako na vile umewafuatanisha, ulienda ukaongeza tu mwingine. Eh?
Ah,
Oh, okay, but wako kila mtu iko sawa?
Wako fiti, wako fiti. Si kazi ni kulea tu sasa. Mi nishakafunga yani to some point.
Yeah.
The time sasa napata tena mkidi mwingine. I think I'll be more prepared.
Saizi ni wangapi?
Eh?
Saizi ni wangapi?
Sahi wako 6 7.
Wako 6 ama wako 6 7?
Ah, wako 6.
Oh.
Wako 6 eh.
Haja hiyo, unajua watu ya siku hizi kusema 6 7 karibu nao wanaanza kudio kitu ya 6 7, unajuaga hiyo kitu?
Eh. 6 7 6 7 una
Yeah, waga inabamba watoi sana.
7.
Oh, okay.
So by the time na mtoi mwingine, I think atakuwa ndo mtoi wangu wa kwanza mwenye nimeplania. My next kid. Yeah, and I just wanna be sure of that.
Oh, hizi zingine zimekuwa ile.
Impromptu bwana, cheki niko hapa mzee. Mnanitoa ama mi niendelee kugrow?
Oh, okay. Sitaisemaga ni opus arena, unajua hiyo term?
Opus Rena manze, by accident.
Yeah.
Imeslide Opus Rena ni kijaka inamaanisha yani nika umeshika kisop kwa mkono alafu kislide tu kivyake.
Ikabaki imedunda, alafu inakuwa nini sana. But I think maybe kwa hii nini tumebonga juu ya vitu mob, but one of the things ile ina stand out ni hiyo story ya safety. I hope uta nini, 'cause hii jobs hufanya, mi najua at least I don't have to deal with fatigue because studio, najua studio iko chini, mi na iko we, lakini unajua lazima udo distance.
Yeah.
So I think at some point lazima ufikirie how to keep yourself safe, 'cause pia usidedi ukitafuta do, 'cause tunatafutaga do ndio tuienjoy.
Lazima niende. Yeah.
So kama inafanya urisk life yako, I think that's the one thing ile una need kufikiria, history ya fatigue utafanyaje. Alafu ile ofisi yenyu, one thing nilinotice ni there's a lot of light, but for mse kama wewe, I feel like mnafaa kutengeneza room moja ikuwe dark, ikuwe dark room, alafu kukuwe na bed ili unaweza chapa tu kipower nap, like a proper power nap, unajua, in total darkness. Sile 'cause vile ofisi yenyu iko na light mob, I don't think mtu anaweza lala hivo. But I feel like for you, 'cause I don't think unaweza change the way you work, So now you just have to
No, the one of the things hata nimedo for the period I've been, you know me, I stay in the CBD. So hata kwenda kulala ni rahisi.
Yes.
Yeah. So si lazima ti, because you see as much as the space is big there, the way you saw it, it's still small for us because we have so many activities going around.
Oh, okay.
We can't have a place.
Place ya kudos like power nap.
Yeah. Maybe ulale tu kwa floor, which is I give.
So CBD sio lazima uende tu kwa kihoteli fulani, hizi ma restaurant zile, asi restaurant hizi ma lodging.
Tuko na keja CBD. Eh, manzi.
Uko nayo?
Eh, tuko na, me I stay in the CBD. CBD ndani. Like I walk to work. I walk to,
Na kwa nini ulikuwa na risk life yako ukienda kwenda kuchekiwa juni?
no, hizo ni maybe hizo ni sasa one of the nini preventions nilichukua ni let me not drive, unaona? So second ni kukaa tao.
Oh, so ulichukua after your accident? Oh.
So mi nilikuwa nikikaa tu CBD tu.
Okay. Okay. CBD wapi hapo? Watu wanaishi CBD. Niko interested tu, like kuna makeja CBD?
Kuna makeja mingi hiyo CBD yenu, hata Moi Avenue wapi, Kenyatta Avenue. Makeja ni mingi mzee, mapenthouse ziko mingi hapo, design wasee wajuangi.
Oh. Okay. So ilikuwa like one of the preventative measures ulichukua.
Yeah, so that I don't have to leave town every now and then because I need to get more rest.
Okay.
Naweza tu hata nikifeel kudoze or take some rest, I just walk kwa nini na ninalala tu, then maybe 1 hour, then nirudi.
Unaweza rush tu. Alafu umezi blackout, ume blackout curtains zako, 'cause that's another mistake at was make.
Or for light.
Haufai kulala na curtains zile jua ikitokea kidogo. Wachiki kama hizi curtains, jua ikitokea kidogo ita pass through, eh? Au semaga curtains za bedroom nafaa kuwa blacked out. So total darkness ndio uweze kuget into the deep sleep. So nachiketa vile unasema saa zingine ukiwa pale unafeel umechoka, unaenda tu hivyo very dark room, unachapa 1 hour alafu unarudi ukiwa poa.
Ona ni mchana, eh. Yeah. So hizo ndo vitu nimekuwa nikido for the last like 6 months. Need to sleep. Hata kama ni late, then I have to wake up later. Because sahii nimekuja kujivalue to some point, yeah. 'Cause unajua kuna period hapo tumekuwa na ma stress mingi, you just don't care. Vita unapigwa mingi, you just feel like, mi niko tu manzi. Mi niko tu. But again you come and sit down and say, let me start afresh. Yeah, wacha tu nianze afresh so that tuone vile kunaenda yani. Yeah, you try again. But now this time with a lot of carefulness.
Okay. Isa jua hiyo story ingine ya Rachel, 'cause I'm sure walikuwa wanatry kumhelp out.
Yeah, man.
Alafu kuna kitu moja inakuwaga, unajua the saying, no good deed goes unpunished. Yes, so that's your good.
No good deed goes unpunished.
Yes. So that was you getting your punishment. But yeah, Buddha, shukran sana.
Manze. Yo, shukran sana pia.
Yeah. At least wasoja watch baki wameenda kwa channel wa nini tuli have na 2Mbili kwa good conversation.
Yeah, we had a great time.
Nimechekwa some ikatakata hapa na pale, different clips, but hiyo ni poa, inakuwaga poa hivyo.
Yeah.
Alafu ulifanya nikienda places sikuwa nimeplan kwenda, so that was good of you.
Where?
Sikuwa nimeplan kubonga juu ya hiyo kitu ili happen.
Oh, yeah. You had told me earlier, manze.
Yes, but still we did it and in a good way, so I still liked it and I love the fact that people have seen.
Yeah.
But saizi at least tusha calm down, vitu zimeenda hivyo hivyo.
Yeah.
Yeah. So yeah, imekuwa ni episode 694. Yes, imekuwa ni episode 694. So kama kawaida vile susamaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko Nini.
Yeah.